Na mabwana, leo ni tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2013, tukiwa na tabasamu la kutosha kwa ajili ya mtanashati wetu, kijana mtanashati kwelikweli, Bwana James Mwana Munuo, leo hii kwa rangi nyeupe, kwa moyo mweupe, akiwa ametulia kwelikweli, akasema yes I do. Na baada ya hapo mrembo wa kupendeza, mtoto kutoka maeneo Marangu kule, akazungumza vyema naye vile vile kwa lugha ya Kichaga akasema yes I do. Kuanzia hapo akawa mke na mume. Piga makofi na vigelegele kwa ajili yao. Mgeni alikwa mabibi na bwana, kwa sasa nakwenda kuwaruhusu wazazi, familia ya mzee Munuo kutoka kule kule maeneo ya mlima wa Kilimanjaro katika wilaya ya Hai. Baada ya hapo atafuatiwa na wakwe zetu, tutaendelea na 1 2 3 ya ratiba yetu. Karibu sana wageni walikwa, familia ya Munuo, karibu ndani ya ukumbi. Makofi na vigelegele kama moshi.
Walisema tushikane siku zote ndugu zangu. Walisema tushikane, walisema tushikane siku zote ndugu zangu.
Vigelegele. Karibuni sana wazazi, karibuni na mjisikie mpo nyumbani kabisa. Karibu sana. Mgeni walikwa mabibi na bwana, baada ya kushuhudia kuingia ndani ya ukumbi kwa familia ya kina Munuo kutoka kule Munguammaye Losaa Hai. Na sasa tunakwenda kuwaruhusu hao wenyeji wetu kutoka kule Marangu, hao wakwe zetu ambao sasa wanakwenda kuingia. Si niwakaribishe wakwe zetu, karibuni sana ndani ya ukumbi.
Nikasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee.
Karibu sana wakwe zetu.
Daudi kasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Sitawahi tena ujasiri.
Makofi na vigelegele.
Atatenda kwa wakati wake yoyo. Ninamuita Bwana wa amani, ninamuita mfalme wa amani Bwana. Ndio maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani, uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani?
Vigelegele tena. Ala.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Bwana wangu. Mfalme wa amani, mfalme wa amani. Anajua shida yako mama yangu, anajua magumu yako baba yangu. Oh.
Sana wageni waliko, mimi na mwana, baada ya familia kina Limo kukaribishwa rasmi ndani ya kijiji maarufu sana hapa Moshi, kinaitwa Munguammaye Losaa hapa. Ya, kwa sasa basi tunakwenda kuanzisha Ule msafara wa maharusi kuweza kuingia. Kwa kuanzia tuweze kuleta baraka ndani ya ukumbi, kwa maana na sisi ambao tunataka kuishi na kuona ufalme wa mbinguni tuishi kama vile wanavyoishi watoto wadogo. Watoto wazuri wamependeza kweli kweli. Mama Karen, mtoto hiyo pamoja na mwenzie mjasiriamali mwenzie, mjasiriamali hao. Pamoja mjasiriamali mwenzie anaitwa Pasco, wanakuwa wakiingia wakiongozwa na dada yao Agnes. Karibu sana the Totos.
Mahali nimefika, nimeona ukiniponya, na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza.
Vigelegele tena.
Mahali nimefika, nimeona ukinivusha, na sasa ninaimba
Ala. Ndimbo. Asante sana. Basi kwa sasa wageni waalikwa, tunakwenda kupamba rangi ya harusi yetu hii ambayo imebebwa na mabinti waliopendeza kweli kweli. The maids, you're welcome.
'Cause I know we're getting high. Put your hands up in the sky.
Hapo sasa.
Girl, you got me dancing a lingo. The way that you got me dancing a lingo. The way that you moving your window. Dancing a lingo. Dancing a lingo. A lingo, a lingo. The way that you moving your window. Moving your window. Moving your window. A lingo, a lingo. The way that you moving your window. The way that you move.
Da, de, de, go. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Wakiwa wamependeza kweli kweli, wanaleta flavor ya rangi ya shughuli yetu ya leo. Kipiga hizi rangi wanajua watoto wa kike, lakini mimi najua kuna silver fulani hivi na hiyo rangi nyingine tutahitaji baadaye. Basi kwa sasa wageni waliko mbele Bwana anakwenda kualika Bwana James mwana wa Mrema, ambao hawa ni wasimamizi wa ndoa hii, watakuja kuangalia usalama kabla ya kumruhusu James pamoja na Angela aweze kuingia ndani ya ukumbi. James Mrema. Makofi na vigelegele. Ala.
Baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina Baba yangu asiyeshindwa kamwe,
Asante sana. Wageni waliko mabibi na bwana. Miaka kadhaa iliyopita kule Hai, familia ya mzee Munuo alijaliwa mtoto wa kiume wakamuita James. Baadaye siku kadhaa iliyopita Marangu kule wakajaliwa mtoto wa kike wakamuita Angela, ya? Au Angel ukipenda. Watoto hao wakakua vizuri, wakasoma na baadaye wakapata matunzo yaliyo mema ya kumjua Mungu. Na sasa wakaamua rasmi kwa moyo mkunjufu kufikia stage ambayo kila mtu angependa kufika. Bwana na bibi, Mr. and Mrs. Ladies and gentlemen, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2:24 maandiko yanasema mtu mume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na wao watakuwa si wawili tena, bali ni mwili. Aliyekiunganisha Mungu binadamu hawezi kufanya nini? Keni waliko mbele ya Bwana, kama hauna wivu kama mimi umefurahi, simama, kwa sababu tanashati wetu wa maana James na mpenzi wake kipenzi rafiki yake.
Wema wako umenizunguka, wema wako umenizunguka, wema wako.
Makofi na vigelegele.
Shetani na mama mkwe wake wanalia, Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari, walijua nitakufa, hawakujua nina Mungu, walijua nitakufa, mimi nasonga Walitaka nife kwa ajali,
Watalia sana tu. Nasonga mbele tu. Sogea, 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 sogea bwana.
wema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa njaa, lakini hawakujua
Hapo, hapo, hapo.
umenizunguka. Walitaka nife kwa magonjwa, lakini hawakujua wema wa Mungu umenizunguka.
Zunguka,
Zunguka, zunguka, zunguka, zunguka, zunguka, zunguka.
Bado, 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 bado.
Mungu wangu nakushukuru kwa wema wako, hapa nilipofika, acha niseme wema wako ni wa ajabu maishani mwangu. Wema wako Baba umenizunguka, nimepita milima na mabonde, Jehova, hapa nilipofika wewe Ebeneza, hapa nilipofika, acha niseme ukuu wako, uweza wako Baba wa ajabu, wema wako umenizunguka Baba, acha mimi nikusifu, acha nikutukuze, acha mimi nikuinue, acha mimi nikutukuze, jina lako la ajabu Baba. Zunguka, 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 zunguka.
Bado, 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 bado. Kinyume nyume.
Zunguka, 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 zunguka.
Makofi na vigelegele. James, wewe chezea James wewe. Peoples. Bila kupoteza wakati, mates msikimbie, jipangeni huku, jipangeni upande wa huku, tunapata picha nzuri kabisa. Ya, picha nzuri. Watatu wanakaa kule, wengine wanakaa upande wa huku. Watoto wazuri hao, Karen pamoja na nani wasimame mbele ya maharusi, ya? Alafu James Mrema na mke wako mnakaa pembezoni ya maharusi. Yes, tunapata picha nzuri. Mamates, najua nyewe wataalamu wa kupiga picha. Pose namna hii na nini, ya? Si unajua mambo yetu yale. Yeah, namna hiyo. Basi kwa namna hiyo naomba nimkaribishe hapa mbele dada Upendo ambaye ataikabidhi shughuli yetu mikononi mwa Bwana. Karibu sana dada Upendo. Dada Upendo, karibu sana. Naomba tupigie makofi na vigelegele dada Upendo. Karibu kabidhi shughuli mikononi mwa Bwana. Kuna chakula kimeandaliwa kwa ajili yetu. Kuna James pamoja na rafiki yake mkewe kipenzi Angela, lakini kuna familia zote mbili, Munuo pamoja na Kinalimu na vinywaji. Karibu sana.